You cannot conquer what not confronts. Huwezi kukitawala au kushinda kitu ambacho hukikabili. Moja sababu ambayo imekwamisha mafanikio yako ni pale unapokuwa na hofu. Leo umeshindwa kufanikiwa kifedha, umeshindwa kufanikiwa kielimu, umeshindwa kufanikiwa kiroho, umeshindwa kufanikiwa kiafya kwa sababu ya kuwa na hofu. Kumbuka, hofu ni kikwazo kikubwa cha mafanikio yako. Leo unapokuwa na hofu ya kuogopa kupoteza mali au fedha, unapokuwa na hofu ya kuogopa kushindwa, unapokuwa na hofu ya kuogopa kupoteza marafiki, unapokuwa na hofu ya kuogopa kupoteza heshima kwa jamii, utashindwa kufanikiwa kielimu, utashindwa kufanikiwa kifedha, utashindwa kufanikiwa kiroho, utashindwa kufanikiwa kiafya kwa sababu ya kuwa na hofu. Kumbuka, njia pekee ya kuikabili hofu yako ni kuhakikisha unafanya kile ambacho unakihofia. The only way to conquer fear is to do what you fear. Kwa hiyo usikubali kuwa na hofu. Usikubali kuwa na hofu, kwani ndani ya kitu ambacho unakihofia kuna mafanikio ndani yake. Kwa hiyo hakikisha unachukua maamuzi ya kuishinda hofu yako, na ili uweze kuishinda hofu yako, hakikisha unafanya kile ambacho unakihofia, kwani kuna mafanikio ndani yake. Kumbuka, mafanikio yako ndiyo furaha yangu. Asanteni sana kwa kunisikiliza, na Mungu awabariki.